Sikia mbiu, Yesu aponya, utangazeni kote, Yesu aponya. Ninyi mlio nchini na baharini, enezeni mbiu, Yesu aponya. Imbeni na vitani, Yesu aponya. Oh, kwa nguvu ya ukombozi, Yesu aponya. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini, imba, Yesu aponya. Mawimbi uende, Yesu aponya. Wenye dhambi jueni, Yesu aponya. Visiwa na viumbe, vilindi itikeni, na nchi shangilieni, Yesu aponya. Upepo utangaze, Yesu aponya. Mataifa yashangaa, Yesu aponya. Upepo utangaze, Yesu aponya. Mataifa yashangaa, Yesu aponya. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu aponya. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Namtukuza Mungu sana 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 kwa ajili ya wokovu wake. Lakini wimbo huu naupenda sana siku zote kwa sababu ni wimbo wa kwanza. Mara baada tu ya kusikiliza wimbo huu ndipo imani iliingia ndani yangu na kujua kwamba hapana, Mungu unaweza kunisaidia. Nyakati ambayo nilikuwa nimekuja Mbeya hapa, mimi nimetoka Kagera, kwa Kagera wilaya ya Karagwe Bishangaro. Nimekuja hapa Mbeya nikiwa naumwa maziwa, kansa ya maziwa, na ni wakati ambao nilikuwa nimetembea sana bado sijapata msaada. Nimemeza vidonge, mwenzangu naye mwingine amechoma sindano zaidi ya 60 bado hajapata msaada. Lakini mimi moyo wangu ulikuwa unanitumainisha kwamba nasikia Mbeya kuna watu wengi wanampenda Mungu, basi nikifika yamkini Mungu ataweza kunisaidia. Namshukuru Mungu sana. Baada ya kufika Mbeya, nimekaa muda mrefu sana, nimezunguka makanisa mengi. Baadaye mtu mmoja akaja akisikia wimbo ule wanaofungua mlango tuingie. Aliposikia tu ule wimbo akasema nitamani niende kwenye kanisa la mtu huyu. Baada ya kufika akanikaribisha na mimi nikaweza kufika. Neno la kwanza ambalo nilisikia mara ya kufika pale ibadani, neno la Zaburi 103 mstari wa 3 unasema kwamba Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana akikusamehe maovu yako atakuponya na magonjwa yako yote. Basi hilo andiko likanitafakarisha sana kuona kwamba Mungu, mimi kwa hiyo sijaokoka. Nilipofika nyumbani ile mitishamba nilichoma, nilitupia yote chooni na kusema kwamba hapana Mungu, hapa nahitaji niweze kubadilika, nitubie uovu kweli kweli ili niweze kupona.
Mbona siponi? Mbona nina asali? Mbona kanisani naenda matoleo natoa siponi? Basi kuanzia pale ndo nikaamua niweze kubadilika. Alafu nikawa nimesafiri sasa kutoka Mbeya nikaenda mahali wilaya nyingine. Nilipofika kule nikakuta wameweka nyimbo wanayo CD hii ya CD ya Mchungaji Mbarikiwa. Basi katika nyimbo zote wimbo ambao nilifurahishwa, niliupenda sana ni wimbo tenzi namba 61 kama sikosei, inasema tumesikia mbiu kwamba Yesu Roho aponya, milima itangaze. Sasa nikawa najiuliza kwamba milima itangaze kwamba Yesu aponya, upepo, mawimbi na nchi ita. Sasa mimi mbona mimi sijapona? Yaani mpaka milima ikatangaze ukuu na uwezo wa Bwana, alafu mimi sijapata msaada wowote. Basi ile tenzi iliniliza sana, nikawa nalia na kusema kwamba Mungu, naomba unisaidie, Bwana nisaidie. Basi kuanzia pale kuna maelezo machache anatoa baada ya CD, baada ya nyimbo kuisha kuna maelezo machache anatoa. Nikajaribu sasa kuyafanyia kazi yale maelekezo. Nikakuta kwa mara ya kwanza hapo nimeumwa karibia miaka 3 siwezi kuoga. Mwili mzima maji yakidondokea kwenye vidonda ni maumivu makubwa sana. Kwa mara ya kwanza nikakuta nimeoga mwili mzima tena maji ya baridi sijaumia, hapo naona vidonda vimeanza kukauka. Ndio kuanzia pale nikasikia kumshukuru Mungu sana, ndo kama hivi bado ni mzima mzima sana, isipokuwa zimebaki tu ni alama kwa ajili ya ukumbusho wa kujua kwamba umewahi kuumwa ugonjwa. Nabaki kumshukuru Mungu sana sana sana. Najua neno moja, nalikuwa kipofu, sasa naona. Baada ya kuona lazima niseme kila namna, yani nitumie njia mbalimbali na mbinu mbalimbali ili kila mmoja ambaye aliniona nikiwa kipofu aweze kujua namna gani afanye na yeye aweze kuona. Basi namshukuru Mungu sana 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 sana. Tunaendelea na kongamano, naamini Mungu anaweza kubadiliki na kusaidia tena na tena. Ukiingia mtandaoni sana sana Facebook, lakini pia kama unahitaji kushiriki ibada hiyo, ukiandika Kikosi Kazi cha Injili, nadhani kama ni Facebook au YouTube unaweza ukapata mafundisho kadha wa kadha. Kama sivyo nitafute 0627 58 11 84, 0627 58 11 84. Naamini sana Mungu aliyenibadilisha anaweza kubadilisha na wewe. Kikubwa ni moyo. Neno langu ni lile lile, yani mausia yangu ni yale yale kwamba penye nia pana njia. Kikubwa tu umeamua kutaka kwamba nataka sasa niweze kubadilika. Naamini kubadilika inawezekana. Toto wa Simba ni Simba, Maranatha. Amen.